Sawa, tulikuwa tumepoteza umakini kidogo, kwa hiyo live ilikuwa kwenye channel tofauti. Haleluya. Ila matangazo, utakuwa makini na matangazo. Kuna matangazo ambayo nimeyaweka, natoka kuyaweka sasa hivi, ila nitayaweka hapa kwenye channel ya main channel ya Ukweli Church of Christ. Ni matangazo kuhusu roho ambayo imesukumiwa vijana, lakini pia matangazo ya ubatizo na kuwekwa wakfu kwa askofu wetu mpya na kuwekwa wakfu pia kwa mwinjilisti wetu mpya na mtume wetu mpya wa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ninakualika mwezi wa saba. Mwezi wa saba tarehe utaipata kwenye hayo matangazo. Kwa tayari nimeongea mengi sana kwenye video hiyo. Ningetaka leo tu nianze na neno ambalo Roho Mtakatifu amenisaidia kulipokea katika siku ya leo. Na neno hilo, ndugu mpendwa, ni Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Mungu na Bwana wa mabwana. Haya ni maneno ambayo ningetaka uyashikilie na haleluya, uyaweke moyoni mwako ya kwamba hatuna Mungu mwingine tofauti na Yesu. Wakuambie aje, wakushushe aje, ndugu zangu, hatuna Mungu mwingine. Haleluya. Na tunaenda hata muda mrefu tunapambana. Tunapoambiwa nyinyi Mungu wenu amekufa, kwa hiyo nyinyi Mungu wenu amekufa. Ukisoma maandiko matakatifu, yani upendo wa Mungu ni ya kwamba alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Haleluya. Huo ndio, yani hakuna upendo kama huo. Ikiwa kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi aliuvaa binadamu na kuyatoa maisha yake ili mimi nipate uzima, basi hakuna upendo kama huo. Yesu ni Bwana wa mabwana. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Sura ya 19 kitabu cha Ufunuo. Nataka tusome kwa umakini. Haleluya. 19 aya yake ya 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu ameandikwa katika vazi lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ngoja nikueleweshe kitu. Mungu wa mbinguni ambaye tunamfahamu kuwa Mungu asiyeonekana, katika Agano la Kale alijitambulisha peke yake kuwa yeye ndiye mfalme, kwa maana kiti chake cha enzi kinatetemesha, kinastua. Kilionekana kwa Ezekieli, kikaonekana kwa Danieli, kikaonekana kwa Isaya. Kwa hiyo manabii wa zamani walikuwa wakiona hiki kiti cha Bwana, walikuwa wakistuka. Utukufu wa Bwana ulikuwa unaacha wanatetemeka tetemeka, wameishiwa, wamepungukiwa. Horego shapa. Kwa hiyo anajitambulisha kwamba yeye ndiye mfalme. Hata kama mtatawaliwa, lakini tambueni ya kwamba mfalme ni mimi. Ndio maana alijutia sana Bwana kuona ya kwamba wana wa Israeli wanatamani kusimamiwa na mfalme mwingine. Alijutia, aliumia. Ni aje mimi ambaye nimekuwa mfalme kwenu, hamtaki niwe mfalme, hamtaki niwaongoze, mnataka muongozwe na mtu ambaye mnamuona. Basi hiki na hiki na hiki na hiki kitawapata. Lakini kusudi la Bwana mwanzoni ilikuwa ni ya kwamba aongoze Israeli kupitia manabii. Kusudi la Mungu mpaka leo, Mungu anatamani aongoze kila nchi kupitia manabii. Lakini ni wanadamu, ni wana mioyo migumu, hawataki kuongozwa kupitia sauti ya Mungu. Wanataka kuongozwa kupitia fedha. Yule ambaye ana hela ndiye ambaye anafaa kutuongoza.
Yule ambaye ana muonekano ndiye ambaye anafaa kutuongoza. Yule ambaye kabila lake tunalifahamu ndiye ambaye anafaa kutuongoza. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Kwa hiyo kina Isaya wanaona utukufu wa Mungu na kiti cha enzi. Kwa hiyo siri imefichwa, lakini ndani ya Agano Jipya tunakuja kumuona huyu Yesu ambaye amedharauliwa, ambaye ameteswa, ambaye ametukanwa, ambaye ametemewa mate. Katika ulimwengu wa roho anakuja kufunuliwa. Oh, haleluya! Anafunuliwa kuwa yeye ndiye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kumbe mfalme wa wafalme, kumbe Yesu amebeba utukufu wote wa Mungu asiyeonekana. Sio eti Yesu, unajua ikiwa ya kwamba Yesu amebeba nafsi nyingine ya Mungu asiyeonekana, basi hapo tuna Mungu wawili. Lakini Biblia inatuhakikishia kwamba Yesu, yeye Yesu ni Bwana wa mabwana. Yaani ikiwa kuna Mungu mwingine, yeye Yesu ni Bwana wa huyo Mungu. Yaani ikiwa kuna mfalme mwingine anayepatikana mbinguni au duniani au kuzimu, yeye Yesu ni mfalme wa huyo mfalme. Maandiko yako wazi. Haleluya. Haleluya. Oh, te, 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 te. Sikia. Sikia. Ikiwa kutapatikana mfalme, ikiwa kutapatikana kiongozi, ikiwa kutapatikana Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani na akafufuka katika utukufu wake, yeye ni Bwana wa huyo Bwana, yeye ni mfalme wa huyo mfalme. Hakuna kitu ambacho kinapaswa kumwogopesha sana mtu kama kujazwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa na, yaani unakuta watu wanachezea Roho Mtakatifu kama nini. Watu waliojazwa na Roho Mtakatifu wamejaa vitabia vya ajabu ajabu na hawatafuti kabisa kubadilika. Hawajali na kubadilika. Kwa nini nawanungunikia? Ninanungunikia kwa sababu hamumjui huyo mliyembeba. Mnajiongezea hukumu moja ya hali ya juu. Yeye mliyembeba halihotekosepa. Yaani mumembeba mfalme wa wafalme, kuzimu inamwogopa. Yaani kila aina ya deity, kila aina ya ufalme inamtambua. Haupo ufalme ambao haumwogopi Yesu. Nakwambia hivyo. Hata wa maraisi wanatambua Yesu ni Mungu. Kuzimu, jina la Yesu linapotajwa kuna mtetemeko, kuna vifo. Kuzimu wanaogopa jina la Yesu. Mapepo yanaogopa jina la Yesu. Sikia. Yaani unaposikia mfalme wa wafalme, kwa hiyo ikiwa kama kuna mfalme aliyetajwa kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu chote kile, kwenye Korani yote ile, Yesu ni mfalme wa huyo mfalme. Ikiwa kama kuna Mungu yoyote yule ambaye amewahi kutajwa kwa jina na akapewa jina la mfalme, akaambiwa wewe ni mfalme, yaani Biblia inahakikisha kukuondoa akili ya kumuona kama yeye anaweza kafikia kiwango au kipimo cha Yesu wa Nazareti. Yeye anaitwa ni mfalme wa wafalme. Yeye anaitwa ni Bwana wa mabwana. Kwa maana Bwana anawakilisha kiongozi au mkuu, mtu mwenye cheo, mtu mwenye sifa. Yaani wakiwepo watu wenye sifa, Yesu amewapita wote sifa. Akiwepo mtu mwenye tabia njema, Yesu amewapita wote kitabia. Akiwepo mtu ambaye amebeba elimu, Yesu amewapita wote kielimu. Yaani Yesu halinganishwi. Yesu ni mfalme wa falme. Ndiye Mungu ambaye wewe unaye.
Elimu ni nyingi sana, utatu nini, uwili. Jaribu kuondoa uchafu kwenye akili yako. Maombi mengine yanakuwa ni maombi mazito hata kupokelewa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu yamefika kwa Bwana na uchafu. Wakristo wa siku hizi hata anapokuwa anamuomba Yesu, akilini mwake yuko anafikiria filamu ya Yesu. Nimeshakutana na watu wengi sana. Nimemwona Yesu, lile vazi lake ambalo waga analivaa, lile vazi lake leupe, lile vazi lake na nywele zake vile. Sasa ukisikia jinsi anamuelewesha, yuko anaelewesha yule Yesu wa filamu. Yuko anamuelewesha yule AJ, ndio jina lake AJ. Siku hizi kuna Yesu makapitula. Kuna huyu Yesu ambaye anavaa kakanzu kakapitula, kakanzu ambako kanamuishia humu. Juzi ninasoma comment, malalamiko ya watu ambao wanafuatilia yule jamaa, zile filamu za yule jamaa. Huyo ndugu analalamika, anasema tangu aanze kufuatilia filamu za huyu Yesu, huyu Yesu wa mpya huyu, wa makanzu kaptula. Anasema hata anapoenda kwenye maombi yuko anafikiria, yuko anamuomba yule jamaa. Ndio tatizo yenu nyinyi. Na mkiwaambia acheni kuangalia filamu za wakina Yesu, za wakina nani, hamsikii. Watumishi wengi ambao hawana upako, watumishi wengi ambao wamekauka, ni watumishi ambao walijaribu kumuelewa Yesu kwenye masehemu, kwenye masekta, kwenye vipande vipande. Ni sehemu ya tatu ya Mungu. Ni sehemu ya pili ya Mungu. Ni nafsi ya pili ya Mungu. Nafsi ya pili ya Mungu ni Utatu Mtakatifu. Wapi imesema hivyo Mtatu Mtakatifu kwenye Biblia? Yaani Mungu jinsi ameelewesha Biblia na jinsi wanadamu wanafundisha filosofi ya Biblia ni tofauti na Mungu. Ndio maana Paulo mtume wa Bwana anafunuliwa na Yesu. Ha? Anaonya, anakemea makanisa, anaambia kwamba msitekwe, mtu yote asiwateke kwa filosofi, kwa mapokezi ya kibinadamu. Haleluya. Tutarudi huku. Ngoja niwaeleweshe kitu hicho. Kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ile sura yake ya kwanza ile, ili niwaeleweshe vizuri. Haleluya. Wakolosai sura yake ya kwanza na aya yake ya 8. Tunaonywa, wanatukemea. Inasema nini? Haleluya. Kama mlivyofundishwa na Epafra, njooni wetu mpenzi aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mujazwe na maarifa na ufahamu wa rohoni. Lengo la mitume sio ya kwamba muende kujazwa maarifa ya vitabu. Kwa hiyo leo hii Wakristo wengi wanapakizwa maarifa ya vitabu. Wanaambiwa kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Lakini ukiuliza sasa ni katika roho, katika maandiko ya roho, sehemu gani roho amesema hivyo? Hawana maandiko. Sikia tukiendelea. Ha? Tuna sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili na aya yake ya 18. Sikia. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa ajili zake, kwa akili zake za kimwili, kwa akili zake za kimwili, yaani kwa vyeti ambavyo amevipokea chuoni, kwa vyeti ambavyo anavyo. Leo hii tunao wachungaji wengi ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini wana vyeti vya teolojia, wana vyeti vya seminari na wanapewa kanisa. Unakuta kichungaji kimekufa kiroho, hakijui kuomba, lakini kimepewa vyeti vya kanisa. Eti kichunge kondoo wa Mungu. Unawezaje kuchunga kondoo wa Mungu wakati hujapewa cheti cha rohoni? Kipo cheti cha rohoni, pambania cheti cha rohoni, Mungu akukubali kwanza.
Lakini wengi leo hawajakubaliwa na Mungu, wamekubaliwa na vyuo, na vyuo tunavilipia. Na siku hizi kuna system za kununua vyeti. Sio lazima usome, ukinunua cheti basi wanakuhesabu umesoma. Udanganyifu, ha? Filosofi, uongo, filosofi imewachukua watu akili. Haleluya! Filosofi, ha? Filosofi imewachukua watu akili. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima tujifunze kwa mitume. Mtume anatuambia kwamba tutafute nini? Tutafute akili ya rohoni. Haleluya, akili ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Wakolosai wa kwanza, Wakolosai sura ya kwanza aya 9. Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Yaani lazima tujifunze kuambatana na hekima ya rohoni badala ya vyeti. Vyeti vitasababisha umuone Mungu kwenye mfumo wa vyeti, lakini maandiko na Roho Mtakatifu atakusababisha umuone Mungu kwa mtazamo wa kimungu. Naye Roho mwenyewe anasema, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake la paja, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yaani kitabu cha Ufunuo kinakwambia akiwepo mfalme mwingine mlete huku, atakuwa chini ya mfalme huyu. Akiwepo mtu mwenye cheo yote ile mlete huku, yupo mwenye cheo kuliko yeye. Tumeyumbisha Wakristo kupitia elimu za kipumbavu. Watu wanashindwa kuambia Wakristo ya kwamba unapomuomba Mungu huko unamuomba Yesu. Paulo anasema sionei haya Injili, kwa maana ni nguvu za Mungu za kuokoa. Watu wanamuonea Yesu aibu. Lakini ikionekana mimi ninamuomba Mungu ambaye aliwahi kufa. Ndo uzuri wake huo, ya kwamba alikufa. Alikufa kwa ajili yako ili aonyeshe tu upendo wake kwako. Haleluya. Na wanadamu wanashindwa kueleweshana kitu kikubwa sana. Hata sisi wanadamu mnajua hawaga hatufi. Tunaposema kufa tunamaanisha mwili ulipoteza uhai. Lakini mwili kupoteza uhai haijamaanisha nafsi yako nayo imepoteza uhai. Kwa tukisema Yesu alikufa, tunasema ubinadamu, mwili ulipoteza uhai. Lakini yeye Yesu ambaye ni roho hakupoteza uhai, alikuwa hai. Na ndio maana alishuka chini kuzimu kwenda kuteka mateka vitu, kwenda kunyang'anya mafunguo, kwenda kunyang'anya mamlaka, na akapaa juu. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe leo ukifa leo, na kama muda wako haujaenea, ujue nafsi yako itatangatanga, itachukuliwa, itapelekwa kuzimu, utafanyishwa makazi, utateswa. Ndio maana uwe makini sana na maisha yako. Hata leo hii dini ya Katoliki ikaingiza upotovu, ikaanza kuwafundisha watu ya kwamba unaweza kuombea wale waliokufa, wako katika mangojeo, na sehemu ile ya mangojeo ukiwaombea wanaweza wakatoka kule. Hapana, ujinga wako. Yohana anatuambia kwamba ipo dhambi ya mauti na ipo dhambi isiyo ya mauti. Ha? Ipo dhambi ambayo unaweza ukaiombea, nyingine hauwezi ukaiombea. Kwa hiyo dhambi ya mauti ni ile ambayo tayari mtu ameshakufa, au ambayo inamuua mtu, yaani inamuondoa mtu kwenye mapenzi ya Mungu mpaka shetani anamweza huyo mtu. Utamwombea nini? Tayari amekufa, tayari amechukuliwa. Ndio maana wapo watu wengi leo ana miaka amekufa, lakini bado anaonekana ndotoni. Kwa nini? Kwa sababu alikufa nje ya makusudi ya Bwana. Na wahubiri wakija pale kwenye msiba, kwenye mazishi, Unakuta nahubiri, Bwana ametoa, Bwana ametoa, tutaonana huyu mtu mbinguni. Hautamuona mbinguni huyo mtu, anaungua. Huyo mtu anateswa na mashetani na bado muda wake haujaenea sasa wa kutupwa katika tanuru la moto. Shida gani hiyo ambayo mwanadamu ataipitia anapokuwa kinyume na mapenzi ya Bwana? Kwa hiyo leo hii kwanza unapelekwa kuzimu, unateswa na mashetani, unamfanyia ibilisi kazi. Autre sepa. Lakini baada ya muda, muda wako ukifika, ukifa sasa, unaona tena unasubiria hukumu. Siku ya hukumu tena unachukuliwa ndio unatupwa katika tanuru ya moto. Kwa hiyo watenda dhambi wanapitia mateso maradufu. Fanya chini juu, ujitahidi kwa hali yote ile usife katika dhambi, mpendwa. Haleluya. Haleluya. Pambania nafsi yako usife katika dhambi, kwa maana dhambi mshahara wake ni mauti, na ukilegea unatupwa motoni. Pambania wokovu ambao Mungu ameuleta kwako kwa bure. Wengi sasa hivi wanashindwa kuelewa umuhimu wa kuwa na Yesu ndani ya maisha yao. Una Mungu ambaye anakupenda, ambaye anaweza akakujulia hali, ambaye anakuletea ndoto za kukuepusha na hiki na hiki na hiki, ambaye amekupa Roho wake Mtakatifu ambaye unaweza ukamuomba na akatimiza. Ni upendo wa namna gani? Nina nini? Ha? Una nini wewe? Eti muombe Mungu akujibu. Ametoshelezwa, ameenea, ana kila kitu, hakuhitaji. Ole sele glory. Lakini bado ni mkarimu kwako wewe. Lakini bado anaonyesha upendo kwako wewe. Yeye ni Bwana mabwana, ha? Mfalme wa falme, ha? Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Sikia. Sikia hapa. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Katika Yesu hamna sehemu mbili, hamna sehemu ya pili ya Mungu, hapana. Katika Yesu mnakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ukielewa hivyo, nataka ujue jinsi ya kuomba. Ninataka ujue ya kwamba Yesu alipokuita ni Mungu amekuita mzima katika ufalme wake. Ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Wewe umekuwa mtoto wa mfalme. Wewe tena sio mtoto wa kawaida. Haleluya. Nataka uelewe nguvu ambayo unaweza ukaibeba. Haleluya. Ninaamuru mapepo, mashetani, kwa imani ambayo Bwana Yesu umeachia wanadamu. Bado unateswa, bado unasumbuliwa sumbuliwa. Wengine mmenyongeka sana, mko wanyonge sana kwa kutokuelewa umuhimu wa kuwa na Yesu. Filamu zimewaharibu akili. Yesu wa filamu amekuharibu akili, amekuharibu psychology. Lakini yupo Yesu wa Biblia, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Haleluya. Haleluya. Ndani ya Agano Jipya tunamwona Yesu ana asili ya kupaa. Ha? Ukitaka upate correlation jinsi Mungu anavyotembea au jinsi Mungu anavyo au gari la Mungu ni kitu gani? Ngoja nikusomee, nikuonyeshe gari la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi wenu mnashindwa kuelewa upendo wa Mungu. Katika kuelewa upendo wa Mungu utathamini kazi yake. Haleluya. Utathamini. Bwana Yesu asifiwe. Rehema zake, utathamini nguvu zake. Ingia kwenye Zaburi 18. Haleluya.
Zaburi 18. Haleluya. Tutasoma hapa katika kitabu cha Zaburi 18 na aya yake ya 4. Inasema nini? Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Yaani unapokuwa unamjua Yesu, unapoomba maombi yako yanapenya katika anga na anga, realm na realm, yako yanapenya mpaka yanamfikia mfalme wa wafalme. Huo ndo umuhimu ambao umeubeba leo wewe kwa kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana. Ndo umuhimu ambao umeubeba. Haleluya. Tumezembea. Ha? Tumezembea. Yaani haiwezekani kanisani watu wawili watatu wanaweza wakaondoa pepo, wengine wote wamekufa kiroho. Wakati kuondoa pepo ni amri, ni zawadi ya bure kwa kila Mkristo. Hata kama tutatofautiana mamlaka, lakini kutoa pepo ni zawadi ya bure. Otekose palamatekeregosha. Ha? Sikia. Ndipo nchi, turuke 8. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Haleluya. Kwa hiyo unapomwona Yesu yuko kwenye anga, mara anapotea kwenye anga, wakati anaagana na mitume wake, huyo akapaa. Haleluya. Hivyo ndivyo jinsi Yesu anavyokuwa anatembelea wale wanaomtumaini. Ndio maana wakati mwingine hata kwenye ndoto unaona unakimbizwa, lakini unaona unapaa, unamwacha adui. Nataka nikwambie hiki, ikiwa wewe ni Mkristo leo na haujawahi kutengenezewa sifa yote ile ya kwamba wewe ni mchawi, makini na Ukristo wako. Hayupo Mkristo sahihi mwenye kudumu katika maombi ambaye hajawahi kutengenezewa sifa ya kwamba ni mchawi. Na kila mhubiri ambaye kweli ametembea kwa upako wa Mungu, ni lazima watu waga wanamtengenezea sifa ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu watu wale ambao wanaanza kutengeneza hizo sifa, kwa kuwa wao hawamjui Mungu wa kweli, wakikutembelea usiku wanakuona wewe umepaa kuliko wao. Ho treba. Wakikutembelea usiku wanakuona umewaka moto, wewe umelala, lakini kumbe nafsi yako imewaka moto. Ole sekerema, nafsi imewaka moto, Roho Mtakatifu amekuwaka, lakini haukumbuki, haujui ni mangapi Bwana mabwana amekupambania. Ndo maana hata mtu wa Mungu anapokufa kaburi lake haliwezi likachimbiwa na wachawi, hawawezi, wanaliogopa. Ukiona kaburi limechimbiwa, kaburi la mchungaji fulani limechimbiwa, hakuwa na Mungu huyo mchungaji. Kaburi la mtu wa Mungu lichimbiwe. Ha? Huwafanya watumishi wake kuwa miali ya moto, kuwa miali ya moto huwafanya watumishi wake. Ha? Nafsi ya mtumishi wa Mungu huwaka moto. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtumishi wa Bwana. Yeye ni mfanyakazi wa Mungu wa mbinguni. Holy Sekla. Kwa hiyo hakuna Mkristo ambaye anatembea na Mungu vizuri katika mazingira ya watu ambao hawana Mungu akose kutengenezewa sifa ya kwamba yeye ni mchawi.
Lazima watakutengenezea sifa, kwa maana wako wanakutembelea usiku, wanakukuta wewe umewazidi viwango. Na asili ya mchawi huwaga anafanya hiki, akikuona kwamba umemzidi viwango, yeye anachukulia umemzidi dawa, umemzidi viwango vya kichawi. Kumbe sina uchawi mwingine tofauti na jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Sina nguvu nyingine tofauti na nguvu ya Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Sikia, sikia, umeenda muda mrefu na magonjwa. Iwe ni siku leo magonjwa yako yameisha. Iwe ni siku leo ya kutambua kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Mwili wangu umetawaliwa na wafalme wa anga, wafalme wa giza, wafalme wa udongoni. Ninakataa ufalme kutawala mwili wangu. Kuanzia leo nitatawaliwa na mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Fikra zangu zimetawaliwa na mapepo ya zinaa, wafalme wa zinaa, lakini leo ninakataa. Leo nitatawaliwa na Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Ni muda wa wewe kuamka. Sikia, Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu. Zaburi 18:13. Akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Akapiga mishale yake, akawatawanya. Naam, umeme mwingi sana akawatawanya. Wakiona jinsi wamekutembelea usiku, wanakuja na vimacho vyao, wanakuja hivi, wanawangawanga, wanawangawanga, wanataka kukushika hivi, wanakuona umepotea. Tena wanakuona umepotea, wanaanza kusambaza sifa mtaani. Yule mama ni mchawi, yule baba ni mchawi, ili ukwazike. Wakiona umekwazika ndo wanakutembelea tena. Ndio maana usikwazike ukiita mchawi, shukuru Bwana. Ukiitwa mchawi na wewe sio mchawi, usikwazike, mshukuru Bwana, sema yes. Sema yes, kumbe nina Mungu wa kweli. Nimefikia mpaka viwango vya watu wa giza kunitengenezea sifa za namna hii, kumbe nina Mungu wa kweli. Haleluya. Aliye na Mungu wa kweli, lazima ufalme wa giza humchukulia kuwa yeye ni adui mkubwa zaidi kuliko wao. Mashetani yanatambua Mungu ni mmoja. Biblia inasema kwamba mnajua Mungu. Haleluya. Ngoja nikusomea andiko hilo, kitabu cha Yakobo. Tusome hapa kwa makini. Nataka hapa nikueleweshe vizuri, kwa maana ile andiko waga linaviringishwa sana na watumishi wengi, lakini nataka nikueleweshe kwanza hapa Yakobo anamaanisha kusema nini. Kitabu kile cha Yakobo na sura yake ile ya pili. Amena. Amena. Wewe waamini, sura yake ya pili aya ya 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiwe kitu, kwamba imani pasipo matendo haleluya, haizai. Anasema nini? Anakuambia kwamba unaweza ukaamini Mungu ni mmoja na ukatenda maishara na maajabu kupitia huyo Mungu, lakini ikiwa matendo yako hayaendani na huyo Mungu, wewe sio kitu. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba ninawanungunikia watu waliopata neema wakajawa roho, lakini wanakataa kuacha dhambi. Watu wanaoingia maibadani kila wiki, wamepewa vyeo makanisani, ni wachungaji, ni walimu, lakini wanakataa kutubu dhambi. Kwa hiyo Biblia inakuambia kwamba hata shetani, hata mashetani nao pia wanatambua Mungu ni mmoja. Hata mashetani nao pia kuna wakati mwingine wanaakilisha kazi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu pale, tunaona Mungu anaitisha malaika zake, lakini pia anakuja Ibilisi, shetani naye anakuja, naye anaakilisha kazi pale. Ha? Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22 pia Mungu anaitisha tena malaika zake, tena pale anakuja tena pepo pale.
Hata mashetani wanamwogopa Mungu, wanamtii. Lakini yupo mtu ambaye anamtii Mungu, anamwelewa Mungu na anamtii Mungu. Kwa kanisa la leo tumejaza watu ambao hawataki kumwogopa Mungu kwa mujibu au kwa mtazamo wa kiufalme. Hawataki. Wanataka wamwogope Mungu kwa mtazamo wa shida zao. Wanataka wamwogope Mungu kwa mtazamo wa shida zao. Haleluya. Sikia, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Kwa hiyo hapa tunavunjua hoja za kusema lakini sisi sote tuna Mungu mmoja, sote tunaamini Mungu mmoja. Ndiyo, Biblia inakwambia watenda vema. Inaweza kuwa kweli unaamini Mungu yule yule ambaye mimi ninamwamini, lakini imani pasipo matendo haizai. Kwa hiyo ikiwa kama mimi na wewe tunamwamini Mungu mmoja, lakini kama matendo yetu haiendani na Mungu, hatutazaa. Lakini ikiwa mimi na wewe tunaabudu Mungu mmoja, wewe matendo yako inaendana zaidi na Mungu, utazaa zaidi. Kuzaa ni nini? Kuzaa ni wakati unaona watu wameanza kutupilia mbali uchafu wao. Kuzaa ni wakati unaona watu wameanza kukataa maovu yao. Haleluya. Kuzaa ni wakati unaona watu wameanza kujiweka nyuma kwa ajili ya wengine. Kuzaa ni wakati unaona wagonjwa wameanza kupona. Kuzaa ni wakati unaona watu maongezi yao yametoka kwenye masengenyo, yamekuwa katika ufalme, yamekuwa kwenye ufalme wa Mungu. Kuzaa ni wakati unaona ndoa za watu haziharibiki haribiki tena. Ndoa za watu zimeanza ku last long, zinaenda muda mrefu. Hapo ujue unazaa. Lakini ukiona ndani ya kanisa divorce kila mwaka, huyu kaachana mke wake, huyu kaachana mume wake, huyu kaachana mke wake, huyu kaachana mume wake, kanisa la Yesu hatuzai. Ukiona katika kanisa mamimba ovyo, leo binti huyu mimba, kesho kijana mimba, kijana kabebesha mimba, kesho binti kabebeshwa mimba, kesho tena, ndani ya mwaka binti tatu wamepewa mamimba. Hatuzai. Hata wazaliwa watoto katika hilo kanisa, kimwili hatuko tunazaa, kimwili tunakufa. Kwa hiyo Biblia inatumiza kwamba tumpende Mungu mmoja na tumjue Mungu mmoja, lakini tusiweke tumaini ya kwamba kwa kuwa tuna Mungu mmoja eti ndio huyo Mungu mmoja ametukubali. Badala yake matendo yetu yazae matunda mema. Haleluya. Paulo kuna muda, kuna sehemu anataja tunda la Rohoni: upendo, uvumilivu. Haleluya. Tuzae matunda. Yaani ukijikuta hauzai, una miaka na miaka katika kazi ya Bwana, yamkini mbegu ya Kristo ilikuwa bado haijazaa matunda kwanza ndani yako. Tunda ambalo halizai au mti ambao hauzai, unawezaje kuzaa miti mingine? Mti ambao haujawahi kupata tunda, unawezaje kuzaa miti mingine? Hauwezi. Hauwezi. Tunazaa sisi nao ni lazima, au tunazaa vitu vinavyozaa ikiwa sisi nao tumewahi kuzaa. Tunazaa tabia njema ikiwa sisi nao tumebeba tabia njema. Tunazaa tabia ya umoja, haleluya, ikiwa sisi nao tuna tabia ya umoja. Ndio maana hata kwenye makanisa mchungaji ikiwa ananena kwa lugha, basi utakuta vijana nao wananena kwa lugha. Kina mama nao wananena kwa lugha. Ndio maana nasemaga nina mashaka na hizi roho ambazo zinatumika nao manabii. Inawezekanaje watu ndani ya kanisa watu ni 10,000, lakini nabii ni wewe mwenyewe? Oh, Trego pasela tego shamanteke. Haleluya, haleluya. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Kumbe mimi na wewe tunaweza tukaabudu Mungu huyo mmoja, lakini angalia, kuna sharti. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiwe kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu. Kwa hiyo Ibrahimu anamwamini Mungu, wewe nawe unamwamini Mungu, lakini Mungu akiangalia kipimo cha utiifu anamkuta Ibrahimu ametii kuliko wewe. Na bado nasema mimi naye ni mtoto wa Ibrahimu, mimi naye ni mtoto wa imani wa Ibrahimu. Wewe ni aje mtoto wa imani wa Ibrahimu wakati unakataa kuishi maisha ya Ibrahimu ya utiifu? Haleluya. Nyinyi ambao mnashinda kwenye masimu asubuhi mchana, kusengenya watu, kubebana na watu, yupo wapi Mungu ambaye ameokoa maisha yako? Umemweka wapi Yesu aliyeokoa maisha yako? Yesu aliyekuponya kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye vishimo, umemweka wapi wewe mwanadamu? Ogopa, ogopa. Hote pasele glory. Ogopa. Haleluya. Sikia, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ana jina. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Mungu unayemtumikia. Oh, meseke. Viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Oh, vinakuabudu, ni wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana wa mabwana, viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Baba. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, tumaini lako lenye ajabu, lenye nguvu uliloweka ndani ya mioyo yetu, ya kwamba siku moja tukuone. Bwana, wanadamu wamepungukiwa maarifa ya kukuona na ya kujua kwamba wewe ndiye Mungu wao pekee. Wamejitengenezea mafilosofi na maimani mbalimbali yaliyo kinyume na kusudi lako. Jemedari na kamanda wangu, tunakualika katika ibada hii upate kufungua mioyo ya watoto wako na kuwafungua maarifa ili wapate kujua tumaini lako lenye nguvu. Utume imani, utume, kwa maana wengi, wengi leo katika makanisa wanashindwa hata kuomba. Wanapokuwa wanaomba hawajui wanamuomba nani. Wengine waga wanauliza, wanasema ninapoomba sijui ninamuomba Baba, ninamuomba Mwana au ninamuomba Roho, ninakuwa nina Yesu. Waeleweshe ya kwamba ikiwa ni Baba, Mwana, Roho, ni wewe Yesu umekamilisha kazi zote za msalaba, ukawajaze maarifa na hekima, ukawajaze nguvu. Oh, asante Bwana.
Basi tunaingia kwenye kipindi chetu kama nilivyoahidi, tutaendeleza kipindi chetu cha maombezi na mashuhuda. Haleluya. Tuingia kwanza kwenye maombi ya toba kabla tujaingia kwenye maombi yetu kuombea watu ufungulivu. Mahali pale ulipo, tukaombe toba, Bwana apate kuwarehemu wote ambao watafika, au yote yule ambaye atapiga simu na kuhudumiwa apokee ufungulivu wake kupitia toba ya Bwana Yesu. Bwana, ninakualika etreboshaka petelete monteke ela seko tremasekepa ramanteke la moshakante manterego shakapa sele tule krapa sekete manteke remo shakapa. O jemedari na kamanda wa vita, twaomba rehema zako Bwana, twaomba rehema zako Bwana, twaomba rehema zako Bwana, tutakaswe na nguvu zako Bwana. Oh, c'est la glory meteke marigo ntrego shapalante sepa rikoteke manteke shekere mampa. Oh, thank you Jesus.